بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika somo la hadithi katika kitabu Al-Arba'in An-Nawawiyya ni Sheikh Abi Zakaria Muhyiddin Yahya Ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. ومعنا اليوم الحديث السادس، na tuko nayo leo hadithi ya sita. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. الحديث. أنا سيما عن أبي عبد الله، kutoka kwa Abi Abdillah ambaye ni An-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, qala, anasema akisimulia hadithi hii ya kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, kwa hakika halali ni yenye kubainishwa, kwa maana iko wazi. Innal halala bayyinun, kwa hakika halali iko wazi. Wa innal harama bayyinun, na kwa hakika haramu iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihatu, na baina yao kuna mambo yenye utata. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na baina yao kuna mambo yanatatiza. Kwa maana baina ya halali na haramu kuna mambo yanatatiza. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, hawayafahamu mambo hayo wengi katika watu. Watu wengi hawayafahamu. Jambo la msingi, faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, atakayejiweka mbali na mambo yenye kutatanisha, basi mwenye kujiweka mbali na mambo yenye kutatiza, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, basi itakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake. Faqad istabraa lidinihi wa irdihi, basi atakuwa amejisafisha yeye, ameisafisha dini yake na heshima yake vile vile ameisafisha. Waman waqa'a fi shubuhat, na mwenye kuingia katika mambo yenye kutatanisha, yenye kutatiza, waqa'a fil haram, basi ameingia katika haramu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akapiga mfano akasema, karra'i yar'a haula alhima, ni kama mfano wa mchunga wanyama ambaye anachunga pembeni ya hifadhi ya mfalme ambayo imekatazwa kuchunga maeneo hayo, na wanyama wako ukawa unapita katika sehemu hizo, unachunga pembeni ya mipaka ya mfalme ambayo sehemu hiyo katika hifadhi hiyo imekatazwa, mathalan imekatazwa. Yushiku an yartaa fihi, bila shaka imekaribia kuingia katika hiyo mipaka, kuvuka katika hiyo mipaka. Yushiku an yartaa fihi, basi bila shaka imekurubia kuingia katika eneo hilo, kwa maana wale wanyama wanaweza wakaingia katika maeneo hayo ya hifadhi ya mfalme iliyokatazwa. Na akasema, ala wa inna likulli malikin hima, fahamuni na kwa hakika kila mfalme ana hifadhi yake, yani kwa maana ana mipaka yake ambayo mipaka hiyo hatakiwi mtu mwingine avuke mipaka hiyo, kwa maana kila mfalme ana hifadhi zake na mipaka yake. Ala wa inna likulli malikin hima, eleweni kwa hakika kila mfalme ana mipaka yake, ana hifadhi zake. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu, eleweni na kwa hakika hifadhi za Allah ambazo hatakiwi mtu kuzikiuka kuingia katika hifadhi hizo, maharimuhu ni yale aliyoyaharamisha. Ukifanya mambo ya haramu ujue umevuka katika hifadhi ya Allah, umeingia katika sehemu ambayo iliyokatazwa. Ukifanya mambo ya haramu itakuwa umevuka mipaka ya Allah. Ala wa inna himallahi maharimuhu, eleweni na kwa hakika mipaka ya Allah au hifadhi za Allah ni yale aliyoyaharamisha. Ala wa inna fil jasadi mudghatan, na eleweni kwa hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, kipande hicho kikitengemaa, kikikaa sawa kipande cha nyama hicho, idha salahat, kikitengenea kikawa kiko safi kipande cha nyama hicho, salaha aljasadu kulluhu, basi mwili wote umetengenea. Idha salahat, kikitengenea kipande cha nyama hicho, salaha aljasadu kulluhu, basi mwili wote umetengenea, kwa maana utakuwa uko safi. Kipande cha nyama hicho kikiwa safi, mwili wote uko safi. Wa idha fasadat, na pindi kitakapofisidika kikaingia ufisadi kipande cha nyama hicho, fasada aljasadu kulluhu, basi mwili wote umefasidika, umeharibika, mwili wote umeingia ufisadi. Ala, eleweni, eleweni enyi waja wa Allah, wa hiya alqalbu, Nacho hicho kipande cha nyama ni moyo. Moyo wa mtu ndiyo mtu mwenyewe, kwa maana ukikaa sawa moyo wako, mwili wako wote utakaa sawa. Ukiwa na moyo mzuri, basi mwili wako utakuwa pia ni mzuri, kwa maana wewe utakuwa ni mtu mzuri. Ukiwa mtu wa ovyo ovyo, ukiwa moyo wako wa ovyo umeharibika, basi na wewe mwenyewe utakuwa ni mtu wa ovyo ovyo. Hivi ndivyo ilivyo, na hii ni misdaqan likalami nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kusadikisha hasa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anakubali hilo. Hadithi rawahu al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Sheikh Saleh al-Fauzan anazungumza ya kwamba katika hii kitabu chake Al-Minha, akimwelezea kwanza Nu'man bin Bashir radhiallahu anhuma, anasema huo abuhu Bashiru ibn Amri al-Ansari sahabiyan, yeye na baba yake Amr ibn Bashir, yeye na baba yake ambaye ni Amr al-Ansari, Bashir ibn Amr al-Ansari, wote hawa ni masahaba wawili. Amesema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akihadithia kwamba yaqul innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wal halalu bayyinun fima nassa Allahu ta'ala alayhi, ni yale ambayo ameyaletea dalili Allah juu yake fi al-Qur'ani annahu halalu, ameyawekea dalili Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani kwamba haya ni halali, au nassa alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama qauluhu ta'ala, au yale ambayo aliyowekea dalili aliyoletea nas Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikithibitisha Sheikh kusema kama qala, kama fi qaulihi ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an, uhillat lakum bahimatul an'am, pamehalalishwa kwenu wanyama hoa, pamehalalishwa kwenu wanyama hoa. Uhillat lakum bahimatul an'am, pamehalalishwa kwenu wanyama hoa. Kwa maana wanyama hoa ni wanyama wafugwao, wamehalalishwa kwenu kula wanyama hao. Kwa hiyo nassa fil Qur'ani al-Karim ala tahliliha. Walillahi jalla wa ala nassa ala hilli bahimati al-an'am, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dalili juu ya kuhalalisha bahima al-an'am, wanyama wafugwao kuliwa. Wa hiya al-ibil wal-baqaru wal-ghanam, ng'ombe, mbuzi, ng'ombe, ngamia, ng'ombe, mbuzi, wama tawallada minhuma, na wale wanaozalikana kutokana nao. Wa mithlu qawluhu ta'ala, na pia mfano wa maneno yake Allah aliyosema, wa ahalla Allahu al-bai'a, na akahalalisha Allah biashara. Halalisha Allah tabaraka wa taala biashara. Falbai'u halalun ma lam yashtamilu ala gharari au ghishin au khada'i. Biashara ni kitu cha halali muda wa kuwa ichanganyika ndani yake ghishi na udanganyifu, biashara hiyo itakuwa ni halali. Ndio unaweza kauliza inakuwaje biashara afu iwe haramu? Kukiwa ndani yake kuna vitu vilivyoingia vya haramu, maana vinaifisidi ile biashara yenyewe. Iko hivyo.
Wa huwa min atyabil makasibi, nayo ni katika machumo yaliyokuwa halali, biashara. Fama nassa Allahu jalla wa ala ala annahu halal, basi yale ambayo alielekea dalili Allah kwamba hayo ni halal, yaakhudhuhu al-insanu wala yataharraju minhu, wala atachukua mwanadamu na wala hayo mazito, hatili uzito ndani yake. Qala wa inna al-harama bayyinun, na akasema pia kwamba hakika haramu pia iko wazi. Wa huwa ma nassa Allahu au rasuluhu ala tahrimi, na yale ya haramu ni aliyowekea dalili Allah na mtume wake juu ya uharamu wake. Mithlu qawluhu ta'ala, mfano maneno yake Allah aliyosema, hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bih. Hurrimat alaykum almayta, pameharamishwa juu yenu mzoga, nyama aliyekufa mwenyewe, wadamu, na damu, wa lahmul khinziri, na nyama ya nguruwe, wama uhilla lighairi llahi bihi, na kile kilichomwagwa damu pasi na kutajwa jina la Allah, na kile ambacho hakikutajwa jina la Allah juu yake, kwamba hivyo ni vitu vya haramu. Ila akhiri alaya wa qawluhu ta'ala, mpaka mwisho wa aya, na kauli yake Allah aliposema wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, na wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo iuawe, kwamba ameharamisha nafsi hiyo kuuawa, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Fallahu harrama qatla al-anfusi, na Allah tabaraka wa taala ameharamisha kuwa nafsi almasumati bighairi haqqi, nafsi ambayo imekingwa basi na nafsi basi na haki. Qala taala, Allah anasema wala taqrabu zina, msikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwani zina ni fahisha, ni uchafu na ni njia mbaya. Yote ni katika muharramat aliyoharamisha, yako wazi, Allah ameyabainisha hayo, yako wazi. La taqrabuhu, siyakaribia. La taqrabuhu nahyu, yani anakusudia utrukuhu, yaache. Watruku alwasaila allati tuqarribu ilayhi, na acha vile vile zile njia zinazopelekea kwenye kuingia kwenye jambo hilo. Mithlu an-nadra, mfano kuangalia, walkhalwa, na kujitenga. Khalwa, ukakaa na mwanamke kando, mmekaa watu wawili tu mnaongea, khalwa. Almuharramin, halwa almuharramain. Wa qala ta'ala, na vile vile Allah tabaraka wa ta'ala akasema, wa ahalla Allahu al-bay' wa harrama ar-riba, na amehalalisha Allah biashara na amehalalisha Allah biashara na ameharamisha riba. Makatazo yako wazi wazi. Fanassa ala tahrimi riba, na akaita dalili Allah tabaraka hii ametoa nas juu ya uharamu wa nini? Wa riba. Fama nassa Allahu au rasuluhu, na kile Allah alichokilea dalili au mtume wake, ala annahu halalun yu'khadhu, kinachukuliwa kilichokuwa halali. Wama nassa ala annahu haram yutrak, na alichokiwekea dalili kwamba iko ni haramu huachwa. Laisa hunaka majalun litaraddudi ila mimman fi qalbihi zay illa mimman fi qalbihi zayghun au wahn au hawa, hakuna kutaraddadi hapo, hakuna kuyumbayumba isipokuwa yule ambaye ndani ya moyo wake kuna kupinda na au kuna matamanio ya nafsi yake, ndio kwake yeye kutakuwa na shaka juu ya hili.
Juu ya kula riba, juu ya uzinifu, juu ya kadha kadha, vitu vya haramu ambayo Allah ametolea dalili moja kwa moja, vya uhalali au vya uharamu, hakuna kuyumba yumba hapo. Qala wa bainahuma umurun wa bainahuma mushabbihatun, na baina yake kuna mambo yenye kutatiza. Yani hunaka umurun mushtabihatun baina alhalal walharam, kuna mambo yenye kutatanisha kati ya halal na haram. La yudra hal hiya min alhalal au hiya min alharam, hayajulikani, hayafahamiki fahamiki, ni katika halali au haramu. Liannaha tunaza'u fiha aladilla, hayo mambo yenyewe ni yale ambayo dalili zinagongana. Mambo ya mushtabihati hayo dalili zinaonekana kama zina dalili zinagongana, huko inaonekana kama kauli juu ya uhalali, huko inaonekana kama jambo la uharamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum, Allahu a'la wa a'lam. Naomba leo tusimame hapo, alafu tutakuja kuyafafanua tena kesho inshallah, ni yepi hayo ambayo iliyokuja katika sura namna hii ya mutashabihat, ili tuweze kupata kwa utuvu zaidi. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.